Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baada ya kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Abdelhak Benchikha kuweza kuondoka siku hii ya leo baada ya kuweza kuvunja mkataba wake na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na sababu takriban tatu ambazo zimemfanya kocha huyo kuweza kuvunja mkataba huo, huku sababu ya kwanza ikiwa ni kwamba klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi haina bajeti ya kutosha, lakini pia sababu ya pili ikiwa ni kwamba wachezaji ambao Abdelhak Benchikha anawahitaji Simba Sports Club hawamletei, lakini pia na sababu ya tatu ikiwa ni kwamba familia ya Abdelhak Benchikha, yani kwamba mke wake anaumwa na inahitajika kwamba Abdelhak Benchikha aweze kwenda nyumbani kwao na kuweza kumuuguza mke wake huyo. Hizo ni sababu tatu ambazo zimemfanya Abdelhak Benchikha kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo uongozi huo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari kuna kocha ambaye washafanya mazungumzo naye, lakini pia baada ya kufanya mazungumzo na kocha huyo kwa muda huu ambao kocha huyo Benchikha atakuwa ameondoka, tayari kwamba kuna kocha ambaye atakuja kukaimu nafasi ya kocha huyo Benchikha, ambaye kocha huyo anatokea katika klabu ya KMC ambaye anafahamika kwa jina la Mwarini, ndo atakuja kukaimu nafasi hiyo ya kocha Benchikha. Lakini tayari wameshafanya mazungumzo na kocha ambaye anafahamika kwa jina la Omar Najhi, ambaye kocha huyo anatokea kule Ujerumani, lakini ni raia wa kule Morocco, yani alizaliwa kule Morocco, ambaye kocha huyo alizaliwa Machi 22 mwaka 1978, ambaye kocha huyo kwa sasa hivi anaifundisha klabu ya Ittihad, lakini pia ashawahi kuifundisha klabu ya Mouloudia kule, lakini pia ashawahi kuifundisha klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia ashawahi kuifundisha klabu ya Fulham ya kule Uingereza. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana performance nzuri. Sasa baada ya taarifa hiyo, hatimaye mashirika tofauti tofauti kule nchini England tayari ameshaweza kuripoti kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na kocha huyo Omar Najhi kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Ittihad ambayo anaifundishia sasa hivi na kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoka kule nchini Tanzania kwenda kujiunga rasmi. Tayari mashirika hayo yameweza kuripoti taarifa hiyo na yameweza kuongelea kiundani zaidi kuhusiana na kocha huyo ambaye alikuwa anaifundisha klabu ya Ittihad na kuweza kutoka katika klabu hiyo na kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kocha Abdelhak Benchikha kuweza kuvunja mkataba wake na kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kocha huyo ameweza kumuongelea sana, lakini pia ameweza kuongelea CV zake na kuweza kuongelea uwezo wake, wakisema kwamba ni kocha mzuri sana, ni kocha ambaye ana kiwango cha hali ya juu, ni kocha ambaye timu zote ambazo amewahi kupitia zimeweza kupata matunda kupitia kocha huyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri sana. Lakini pia wakizungumzia timu ambazo kocha huyo ameweza kuzipitia kama Ittihad ambayo alikuwa anaifundisha sasa hivi, lakini pia Wydad Casablanca, lakini pia Fulham, timu ambayo ni kubwa sana ya kule Ujerumani ameweza kuifundisha kocha huyo na imeweza kupata mafanikio makubwa wakati akifundisha kocha huyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri sana, ni kocha ambaye alikuwa ana nafasi kubwa sana katika timu ambayo alikuwa anaifundisha sasa hivi, timu ya Ittihad, na hatima yake anaondoka katika timu hiyo ya Ittihad na kwenda kuifundisha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wameweza kumzungumzia kocha huyo na wameweza kumtakia kila laheri baada ya kuweza kuondoka katika timu hiyo ya Ittihad na kwenda kuifundisha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya kule nchini Tanzania. Na hii ni taarifa nzuri sana kwa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kupata kocha mwingine ambaye ni kocha kisiki, kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni kocha ambaye amepita katika klabu kubwa kubwa ikiwemo kama klabu ya Fulham, klabu ambayo ni kubwa sana Uingereza, lakini pia ni klabu ambayo ni kubwa sana duniani. Lakini pia ameweza kupita klabu kuifundisha klabu ya Wydad Casablanca, ni klabu ambayo kubwa sana, lakini pia klabu ambayo alikuwa anaifundisha Ittihad pia ni klabu ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kocha ambaye yuko vizuri, ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa, ni kocha ambaye ana medali za kutosha, ni kocha ambaye yani anaheshimika sana katika vilabu tofauti tofauti ambavyo amepitia kuvichezesha. Na hii ni taarifa nzuri sana, lakini pia ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndugu mwanamichezo, na sisi hatuna la ziada. Hiyo ni taarifa fupi ambayo imetufikia siku hii ya leo, na sisi tumekufikishia wewe kwa sababu tunakuthamini na tunakujali. Tukukumbushe tu kuweza kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.